Akaanguka mbele za Kristo, akamwambia Yesu aondoke mbele yake, maana hastahili kabisa kusimama mbele yake, kwa sababu ya kile ambacho alikwenda kukishuhudia. Leo naomba bado haujakaa vizuri. Ya kile ambacho alikwenda kukiona, maana akili yake na ufahamu wake ulikuwa ni kama hauna matunda kwa kile ambacho kinatokea mbele yake. Ndio maana Petro anamwambia Yesu ya kwamba atoke mbele yake. Wapendwa, Bwana asifiwe. Naomba Mungu akushangaze kama alivyomshangaza Petro. Naomba Mungu akushangaze kama alivyomshangaza Petro. Narudia, naomba Mungu akushangaze kama alivyomshangaza Petro. Unajua kuna wakati tunashindwa kumwabudu Bwana kwa sababu hatujamuelewa, hatujayaona matendo makuu, hatujayajua matendo makuu ambayo Mungu anayafanya kwa watu wake. Naomba nikupe kweli chache kabla sijaendelea juu ya utendaji wa Mungu kwenye maisha yako. Unajua, jambo la kwanza, Mungu hujifunua kwa mtu kiasi cha kile kile yule mtu anachomfahamu. Mungu hujifunua kwangu, hujifunua kwako kiasi kile kile cha ufahamu ulionao kwa Mungu. Maana yake kiasi kile kile ambacho unamwelewa Mungu ndicho hicho hicho ambacho Mungu atajifunua kwako. Kiasi hicho hicho unachomwelewa Mungu ndicho hicho hicho Bwana atakachojionyesha kwako. Hawezi kujionyesha kwangu zaidi ya kiasi kile ninachomfahamu. Maana yake Mungu hujifunua kwangu kiasi kile kile ninachomfahamu. Kwa lugha nyingine, ili Mungu ajifunue kwangu kwenye kiwango kikubwa, nahitaji kumfahamu Mungu kwa kiwango kikubwa. Nahitaji kumwelewa Mungu kwa kiwango kikubwa. Wapendwa, Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili, Mungu hutenda. Mungu hutenda kwangu na kwako kiasi kile kile ninachokuwa ninamwelewa, kiasi kile kile ninachomwelewa ndicho kitakacho sababisha Mungu afanye. Kama namwelewa Mungu kwa kiwango kidogo, kiasi kile kile kidogo Mungu atafanya kwangu. Kwa huwezi kwa namna yeyote ukamwambia Mungu fanya mambo makubwa kwenye maisha yangu, wakati wewe unamwelewa Mungu kiasi kidogo, kiasi kidogo, kiasi kile kile kidogo unachomwelewa Mungu ndicho kitakachopelekea Mungu afanye kiasi kile kile. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Asiwe tu ishu ya kuomba sana na kufunga sana na kulia sana. Kiasi gani unachomwelewa Mungu? Kiasi gani unachomwelewa Mungu? Lakini jambo la tatu, kiasi ukubwa wa Mungu kwangu na kwako inategemea na unavyoelewa ukubwa wa Mungu kwenye Kwako, wakati wewe kwako unamwelewa kwa udogo sana. Kiasi kile kile, ukubwa ule ule unaomwelewa nao Mungu ndio huo huo ukubwa atakaojifunua kwako, utakaoelewa kwako. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sio tu issue ya kujiita Mkristo, nimeokoka, ni mshirika na kwenda mbinguni. Kiasi kile kile, ukubwa ule ule wa Mungu, yaani ukubwa ule ule unaomwelewa nao Mungu ndio utakaosababisha Mungu aonekane mkubwa kwenye maisha yako. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Lakini jambo la nne, ukubwa wa imani yako hutegemea na kiasi kile kile unachomwamini Mungu. Yaani kiasi chako cha kumwamini Mungu kitaamua uwe na imani kiasi gani. Kiasi kile kile unachomwamini Mungu kitaamua ukubwa wa imani yako. Mungu wetu asifiwe. Nataka nikulete mahali kabla sijazungumza kwa kifupi maandiko ambayo tumeyasoma. Kwa ukubwa wa imani yako hutegemea na kiasi kile unachomwamini Mungu. Huwezi kuwa unamwamini Mungu katika mambo makubwa, mambo madogo, alafu unamwambia nataka mlima huu ung'ooke, nataka mlima huu ung'ooke, nataka bahari igawanyike, nataka mto Yordani igawanyike. Bahari itagawanyika kulingana na unavyomwamini Mungu. Yaani Mungu ataigawa bahari. Ndio maana Petro wakati anapoambiwa na Yesu atembee amfuate, pale alipomwambia kwamba kama ni wewe Yesu niite nije, Yesu anamwambia ni mimi, njoo. Kwa ukubwa wa imani ya Petro kwa Yesu ndicho kilichopelekea Petro akatembea, na kiwango cha imani alichokuwa nacho Petro ndicho kilichoamua atembee umbali kiasi gani. Wapendwa, Mungu wetu asifiwe. Wapendwa, Mungu wetu asifiwe. Kiasi cha ukubwa wa imani, kiasi cha ukubwa wa imani kinategemea na unavyomwamini Mungu, sio tu unavyofundisha. Unamwaminije Mungu? Unaaminije kile ambacho Mungu anasema, kile ambacho Mungu anataka kwako. Jambo la tano ambalo nasema naomba niishi hapa. Maisha yangu yalivyo leo hutegemeana na ukubwa au udogo wa maandalizi yangu iliyofanya jana. Maisha yangu yalivyo leo, maisha yangu yalivyo leo hutegemeana na ukubwa au udogo wa maandalizi yangu niliyofanya jana. Huwezi kufanya maandalizi madogo jana alafu leo ukategemea kuwa mtu mkubwa. Kuwa mtu mkubwa wakati maandalizi uliyofanya ni madogo. Ukubwa wa maandalizi yako leo yataamua kesho